Yaani naingia pale bon. Wewe tabia yako kuvamia matibabu ukome kabisa. Kwa nchi za wenzetu wewe unanyongwa kabisa wewe. Wewe kidogo unaonekana mzima. Njoo. Mfahamishe ndugu yako amefika vipi hapa. Mfahamishe amefikaje hapa.
Kaka Kaboka, yule mganga alitaka kukuua, kakupiga rungu la kichwa ukaanguka chini ukazirai. Tusi tumekuleta hapa Kaboka, najua kiu yako kubwa ni kutaka kuwa na mwanamke mwema kuzalia watoto, lakini kwa Rose atakufikisha pabaya. Rose, try to think twice. Think twice. Fikiria mara mbili kabla ya kufanya maamuzi.
Na hiyo ndio kiu yangu kubwa. Naamini Rose pekee ndiye anayeweza akaitimiza. Lakini kuna kidudu mtu sijui kinatokea wapi.
Kidudu mtu?
Kidudu mtu. Huyu bwana ana shida kidogo. Pilipili yake inafatiliziwa. Sasa hebu endelea na hizi treatment, alafu tutajaribu kuona maendeleo yake yanaendaje. Sawa.
Sawa.
Imefahamika eh?
Eh,
Okay, vizuri.
Sasa mkamfanyie mgonjwa mpango wa chakula ili dawa usimzidi nguvu. Toka nje apate sindano, umletee na ule uji.
Sawa Nesi.
Hapa hatofolewi mtu hapa. Toka nimezaliwa sijui sindano.
Sasa unamringia nani? Hii si kwa faida yako. Utapoteza uhai.
Bora ya hayo. Lakini hapa
Wewe baba wewe. Lala hapo nikuchome sindano.
Kwani kwenye mwili wako hakuna sehemu ya kutofoa? Jitofoe mwenyewe. Nenda bwana, macho kama mbuzi.
Nesi Forongo, tatizo nini?
Kazi imekuwa ngumu kweli. Mgonjwa anasumbua.
Anasumbua nini?
Hataki kuchomwa sindano kabisa. Anapaparika kama kumbikumbi.
Kama kumbikumbi? Ndio nini hiyo bwana?
Sitaki kutofolewa sindano.
Forongo, huyu mgonjwa amesharukwa na akili. Anapaswa achomwe sindano haraka iwezekanavyo. Masaa yakizidi hali itakuwa mbaya.
Sijarukwa na akili, niko timamu na hapa hatofolewi mtu.
Mimi nitamchomaje hivyo?
Ulipokuja kuomba kazi, CV yako ilieleza kinaga ubaga namna ambavyo unaweza kufanya kazi kwenye mazingira magumu na kwa ufanisi wa hali ya juu. Sasa mazingira magumu ndio haya. Onyesha kwa vitendo. Kazi njema.
Babangu, naomba nikuchome mimi. Kibarua changu kisije kikaota nyasi.
Hapa hatofolewi mtu.
Nilikuwa naomba muende mkanisaidia kumshika ndugu yenu, nimchome sindano.
Si hata hatuna utaalamu huo. Na ndio maana tumemleta hapa.
Nashikia tu bwana, mtamchoma mwenyewe.
Jamani, hebu niambieni ya matatizo nini ili niruhusiwe nikamwahi mama watoto wangu.
Nimechoka bwana wewe.
Unajua afadhali wa jamaa ndio kubaki hospitali ili nikutibu upone kwa haraka.
Yaani kusema ukweli nganga, yaani unatibu kiufundi. Tiba zako wewe za kiufundi. Yaani ukinitibu mimi na enjoy.
Hata mimi pia. Yaani sijawahi kupata mteja machachari kama wewe. Yaani nakutibu mpaka napata raha kabisa mustarehe.
Unapaswa uchomwe sindano. Hali yako si nzuri japo unajihisi upo kamili.
Subutu. Nani kasema? Hachomwi mtu hapa. Patachimbika bila jembe baba wewe. Mama wewe.
Eyo! Tufwire mnyambala. Ase! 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 Ase!
Yachi.
Wewe mwache.
Ase! Ase!
Nani?
Mmefanikiwa?
Ase! Ase!
Nesi! Nesi njoo tayari njoo. Njoo Nesi. Nesi njoo. Dokta, niende nikamchome kule.
Unauliza maswali gani? Ajira ndio hii na wagonjwa ndio kama wale. Nenda. Kimbia.
We, tulia, tulia. Tulia. Nitakubabua. Tulia. Tulia. We nani? Muda wote tunakutafuta wewe, wewe ndio umekuwa nani? Tulia. Tulia kakaboka.
Tulia basi Kaboka.
Tulieni kidogo, tulieni kidogo, tulieni kidogo.
Tutulie nini tena?
Tulia.
Tutulie nini?
Vipi? Tulieni kidogo. Kwa sababu la sindano limeshindikana, tukubaliane kuhusiana na kibarua changu.
Kivipi?
Yaani tukubaliane.
Ehe. Ewa. Hilo halina shaka. Kamweleze daktari kwamba nishamkongomeka sindano. Alafu mengine atafuata.
Sasa wewe unachotaka kukataa kitu gani? Tulindeni kibarua cha nesi. Muda wote hilo kubwa zima linatusumbua sisi.
Hakuna. Najua nyinyi yule mmemharakisha. Laiti kama mungemwacha hapa ningemtibu mwenyewe. Ila polisi msende.
Tumeenda tayari. Na arabi yako tunayo. Wakati wowote polisi watakuja kukukamata.
Kwani wewe mganga si una vibali? Kwa nini unaogopa polisi? Sasa leo mgonjwa akapoteza maisha. Sio kawaida, utajieleza.